Kama wewe. Wewe ni Jehova, wewe ni niko ambaye niko, Bwana wa majeshi. Peke yako unastahili kuabudiwa, ni wewe peke yako dunia nzima. Mwaminifu mbinguni wanakuabudu. Peke yako duniani tunahitaji kukuabudu. Jina lako lihimidiwe Adonai, Bwana wa majeshi, uliyeumba vinavyoonekana na visivyoonekana. Baba, ni kazi yako, tumaini langu mtakatifu. Tunakuinua, tunakubariki. Pokea heshima na adhama kwenye kiti chako cha enzi. Mjeri wako Baba, naipandia madhabahu ya Tunduma FM na EBENEZA TV. Na kuhitaji Baba uwe pamoja nami. Nizingire, nilinde, nipiganie. Peke yako wewe uliye Bwana, uliye Mwokozi wangu. Nguvu za giza sizipi nafasi. Baba, ninakata kila mitandao ya adui, kila connection zote, kila kamera za kuzimu. Baba, hazina nafasi. Na alika uwepo wako Baba, utawale mwaminifu na kumiliki. Kupitia jina la Yesu nikiomba na kuamini. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Yeremia Ebeneza Mwaigaga. Mimi ni mwalimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wiki iliyopita Jumatano tulikuwa na somo juu ya habari ya ndoa. Mungu ni mwema sana, ambaye ameendelea tena kutupa somo lingine la ndoa kwa staili tofauti na ilivyokuwa Jumatano. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna kitu ambacho unahitaji kufikiri na kuwaza kwa jinsi ambavyo Mungu alituumbia kwenye habari ya ndoa. Na imekuwa si kitu chepesi, ndio maana tunasema sisi hatuchagui masomo. Lakini Mungu ndiye anayeeleza. Jumatano hii somo hili ndilo linalotokea. Kwa hiyo amenirudisha tena kwenye swala la ndoa kwa staili nyingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kama nilivyo mimi sihitaji wala ubishi wa namna yoyote kwa jinsi ambavyo unavyoelewa. Tunahitaji kuwa na nidhamu kwa Mungu. Ukiwa na nidhamu kwa Mungu, Mungu anakuheshimisha. Mungu anasema anayejipandisha yeye kazi yake ni kumshusha. Ndiyo kanuni ya Mungu. Lakini anayejishusha na kusikia neno lake, yeye ndiye anayempandisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo somo la leo kichwa ni miungu inavyoathiri ndoa ili isifanikiwe. Miungu inavyoathiri ndoa ili isifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si jambo jepesi kwa jinsi ambavyo ilivyo kwenye habari ya ndoa. Ni jambo ambalo unahitaji kujua wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa EBENEZA TV. Ni swala ambalo ni nyeti. Ni swala ambalo unahitaji kulichukulia juu sana kwa jinsi ambavyo ilivyo, kwa sababu ndiyo maisha ya mtu na ndiyo maisha ya mwanamke, ndiyo maisha ya mwanaume. Kwa sababu neno lilituagiza, Mungu alituagiza kupitia neno lake kwamba zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo ni kwamba kama ndoa hazipo, ni kwamba kuongezeka duniani watu wasingeongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana nimesema ni kitu ambacho ni nyeti sana. Kwa hiyo ukitambua hicho, ina maana hakiwezi kukusumbua kwa jinsi ambavyo unahitaji kuijua ndoa. Kuna watu wengi wanaoana lakini habari ya ndoa hawajui. Wanafika kwenye ndoa alafu inawashinda. Kila mmoja anaanza kusema ninaondoka, ninaenda kwa baba. Huyu anasema ninaondoka, ninaenda kwa baba yangu. Kwa nini? Kwa sababu swala la ndoa ni kitu nyeti. Alafu ndoa ni kitu ambacho ni Mungu mwenyewe amefanya. Hata kama hutaki kumwabudu Mungu, lakini ndiye mwanzilishi wa ndoa. Kwa hiyo kama ndiyo mwanzilishi wa ndoa, kwa hiyo ninataka tuende kwenye neno la Mungu ambalo tuanze na Mwanzo 20 ule mstari wa 2 na wa 3. Mwanzo 20 ule mstari wa 2 na wa 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema Ibrahimu akamnena Sara mkewe, huyu ni ndugu yangu. Basi Abimeleki mfalme wa Gerari akapeleka watu akamtwaa Sara. 3. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku akamwambia, umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyo aliye mtwaa, maana ni mkewe mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa ni jambo ambalo kwa Ibrahim ilikuwa ni kitendawili kikubwa ambacho kilikuwepo ndani yake, maana tunaeleza habari ya ndoa. Lakini jinsi zilivyo habari ya ndoa, tunahitaji kutambua na kujua namna ambavyo unahitaji kuishi. Ibrahim alikuwa na mke wake ambaye alikuwa anaitwa Sara. Wakati anaenda sehemu, alikuwa anaenda nchi ya ugeni, alivyofika kule, kitu kilichotokea ikabidi alivyoona mke wake ni mzuri sana. Biblia ikisema ni mzuri wa sura, ni kwamba ndivyo inavyoeleza kwenye Biblia. Kwa hiyo ule uzuri wake, ina maana kwa leo hii tunaweza tukasema rais au mfalme anayetawala nchi akampenda yule mke wake. Na Ibrahimu alitambua mapema kwamba hiki kitu ambacho kinaenda kutendeka ni kitu ambacho si sahihi sana. Akasema, mke wangu, sihitaji kukuita tunavyopita, sihitaji kukuita kama wewe mke wangu, uwe ni kama ndugu yangu. Ndiyo habari inayosema. Na mfalme ambaye alikuwa ni Abimeleki ndiye aliyekuwa mfalme. Kwa hiyo akamwambia Ibrahimu, huyu ni nani? Na Ibrahimu akamwambia huyu ni ndugu yangu. Lakini wakati amemwambia huyu ni ndugu yangu, juu ya Abimeleki hakuwa na Mungu, kwa jinsi ambavyo alikuwa hamjui Mungu. Na akamwambia, akaagiza watu, kwa sababu ni mfalme, kwa sababu ndio mwenye nchi, akamwagiza mfalme watu wake kwamba nenda kanibebee huyo mwanamke uje naye nyumbani. Na wale wafanyakazi wakafanya kazi kama walivyoagizwa. Unajua mambo ya jinsi ambavyo mkubwa wako akikuagiza huhitaji kubisha. Kwa wakaenda wakamchukua na wakaenda naye nyumbani. Ghafla kilichofanya kwamba tayari aenda mchukue, maana tayari ni miungu, ili kwamba imuharibie Ibrahim kwa jinsi ambavyo anavyoishi na mke wake. Kwa hiyo kilichotokea, alivyofika pale yule Sara usiku, kabla hajafanya kitu chochote, Mungu akamwambia, ndo hii tatu. Mungu akamwambia mstari wa 3:20, ule mstari wa 3. Mungu akamwambia Abimeleki. Lakini Mungu akamjia Abimeleki katika ndoto ya usiku, akaota ndoto, akamwambia umekuwa mfu wewe kwa sababu ya mwanamke huyo uliyemtwaa, maana ni mkewe wa mtu. Umewahi fikiri ambacho kilimfanya yule mfalme aende kumchukua? Ni miungu ambaye iliamrisha kwamba sasa fanyeni hivyo. Lakini Mungu akamuotesha ndoto, akamwambia bila hivyo ni kwamba hali yako itakuwa mbaya. Maana Mungu huwezi kubishana naye. Akishasema umekuwa mfu, kwa maana hiyo utakufa. Akamwambia huyo ni mke wa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo alivyomwambia ni mke wa mtu, kwa hiyo yule mtu adhabu iliyotokea pale ikabidi nchi nzima hakuna aliyepata nafasi ya kuzaa watoto. Hakuna, nchi nzima. Mungu akaamua kufunga nchi nzima, hakuna watoto kuzaliwa kwa sababu ya yule aliyekuwa mke wa Ibrahim ambaye ni mwenye haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu kwa jinsi ambavyo anaeleza kitu ambacho unahitaji kutambua namna ambavyo ulivyo. Sio kwamba Abimeleki hakuwa na mke, alikuwa na mke, lakini miungu ikamwambia nenda kachukue yule mwanamke, alafu atakufaa, alafu akaingia hasara.
Na ukisoma ukishuka chini pale unakuta malaika anamwambia, kwa nini wewe umenifanya hivyo? Kwa nini? Analaumu kile ambacho anaona kimekuwa kibaya kwake. Kwa nini? Kwa sababu kilichomwamrisha malaika ni kwamba ni miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama ni miungu mingine, lazima utambue namna ambavyo ilivyo kwenye habari ya ndoa. Habari ya ndoa ni kitu ambacho unahitaji kukijua. Kama hujakijua, ina maana kitakuletea shida kwa sababu ya kile ambacho miungu inaingilia kati. Lakini Kutoka 20 ule mstari wa 3, ili utambue hiki kitu ndipo nikuelekeze jinsi ambavyo ilivyo. Kutoka 20 ule mstari wa 3. Neno la Mungu linasema, ni Mungu anaagiza wana wa Israeli. Anawaambia, usiwe na miungu mingine ila mimi. 5 inasema, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza watu maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kwa hiyo kama Mungu jinsi ambavyo alivyo ni kwamba anasema usiwe na miungu mingine, kwa sababu miungu tayari unaleta vita na Mungu. Kwa hiyo ukishaleta vita na Mungu ni kwamba ndani yako ndoa yako haiwezi kuwa salama. Umewahi fikiri jinsi ambavyo unavyoishi kwenye ndoa? Ghafla kinachokuamrisha kwenye ndoa yako unagundua ni miungu. Mtu anakuambia hata kama ameokoka, hata kama anaenda kanisani, hata kama saa nyingine yuko, anawaambia mimi wakina baba wanafanyaga hivi, wakina baba wanafanyaga hivi. Shida yake iko ni kwenye kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Kwa sababu wanavyonena kwenye madhabahu za miungu, wanasema ninakabidhi mtoto huyu mikononi mwako, wanakabidhi miungu. Alafu wanasema nakabidhi na wajukuu wangu, nakabidhi na wengine na wengine. Kwa hiyo adhabu ya miungu ina maana inaenda mpaka kizazi cha 4. Kwa hiyo kama kuna mtu hatokei wa kutengeneza, iwe kwenye ukoo, iwe kwenye matokeo yoyote, ni kwamba ndani yake ina maana haiwezi kutengenezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama haiwezi kutengenezeka, lazima utambue hiki kitu. Kwa hiyo unagundua ndoa nyingi ndio maana zinaachana, kwa sababu ndani yake miungu mingine ndiyo inayomiliki. Kwa nini? Kwa sababu wanasema sisi utaratibu wetu ni hivi. Kwa sababu hawasemi utaratibu wa neno la Mungu, wanasema sisi utaratibu wetu kule nyumbani tunafanyaga hivi. Saa nyingine kama tunataka kumpa jina mtoto lazima tubebe mkuki, lazima tubebe na saa nyingine na pombe, lazima tubebe na kwa nini? Kwa sababu kinachoamrisha sio kwenye neno la Mungu, au sio Mungu aliyetengeneza ndoa. Hilo ni maana ni miungu mingine. Ndio maana unakuta watu wamekuwa lukuki kuachana. Kwa nini? Kwa sababu kinachotawala sio Mungu, lakini ni Mungu, ni miungu mingine. Kwa hiyo ikitawala miungu mingine ni kwamba lazima ndoa iwe hatarishi. Kwa nini? Kwa sababu nilisema Jumatano nikasema kati ya kitu ambacho Mungu ametupa mambo mawili. Mwanaume amesema mpende mke wako, ndicho tulichopewa, lakini amesema mwanamke mtii mume wako. Kwa hiyo ukikaa kwenye neno ni kwamba ndoa haiwezi kusumbua, lakini usipokaa kwenye neno alafu tumeongezewa na mistari na mistari mingine, neno la Mungu linasema enyi waume kaeni na wake zenu kwa akili. Kwa hiyo kama mwanaume huwezi kukaa na mke kwa akili, ni kwamba ndani kinachotumikisha si kitu kingine, na maana ni miungu. Kwa hiyo ni zoezi kubwa sana ambalo limekumba dunia nzima, limekumba kwenye habari ya ndoa, limekumba kwenye mazingira mengi ambayo hawajui wanakimbia wapi, kwa sababu ndani ya ndoa mwingine ni mtumishi, mwingine ni namna ambavyo ulivyo, lakini kilichotawala na maana ni miungu mingine.
Kwa sababu ni kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Kwa hiyo kilichotawala na maana ni miungu mingine. Kwa hiyo ikitawala miungu mingine, kama hawezi kupatikana mtu wa kukomboa na kujiondoa kwenye ukoo, ni kwamba unakuta ni endelevu. Mwingine hawezi kunielewa. Iko hivi, unakuta mtoto wa kwanza amezaa nyumbani, alafu miungu kwa sababu tayari imemiliki kwenye huo matokeo, alafu naye anazaa mtoto, naye anazaa nyumbani, alafu nakuta na yeye wa pili naye anazaa nyumbani. Kwa nini? Kwa sababu sio Mungu, sio kusudi la Mungu hivyo, lakini hilo ni matokeo ya miungu ndiyo inayoendesha hiyo familia, na huwezi kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hiki kitu, na matokeo ya namna hiyo unajishangaa ndoa watu wanaachana. Kwa nini wanaachana? Kwa sababu anasema huyu hanielewi, huyu hanielewi, huyu hanielewi. Na ninasema kwenye mafundisho yangu ya ndoa, ninasema kati ya kitu ambacho unahitaji kujua ewe baba, unahitaji kujua ewe mama, unahitaji kujua ewe kijana unayetaka kuoa, unahitaji kuoa wewe binti ambayo unataka kuolewa, kati ya kitu ambacho unahitaji kufahamu na kujua ni matokeo ya kile ambacho wewe ukiolewa ukiwa mke wa mtu na ukiwa mume wa mtu, ni kwamba uzuri ulionao kwa sababu ya mke wako ewe baba, lakini uzuri wa mke, uzuri wa mwanamke ni kwa sababu ana mume wake, ndo uzuri ulivyo. Kwa hiyo nje na hapo ni kwamba ndani yako unajishangaa, ukajaribu mkaachane, kila mmoja akija atakwambia huyo ndo maana waliachana mume wake. Kwa hiyo huyu mwingine anasema ndio maana waliachana mke wake. Kwa hiyo kila mmoja anabeba mkosi ambao huwezi kujinasua kwa haraka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake na maana ni miungu mingine. Unaoa mwingine na mwingine anaenda kuolewa, alafu ghafla unajishangaa wanarudi wanasema bora kurudiana, bora kurudiana, ni miaka kadhaa, lakini wakati umepoteza target kubwa, kwa sababu sio wewe unayepanga, lakini ni miungu ndiyo inayowapangia kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, fanyeni hivi, na hamwezi kuishi. Unajishangaa ni shida tupu, unajishangaa hamuelewani wala hamwezi kuelewana, kwa sababu ndani kilichomiliki ni miungu mingine. Miungu ya ukoo, miungu ya ukoo kwa mwanaume, miungu ya ukoo kwa mwanamke. Kila mmoja anasema sisi kwenye ukoo wetu tunafanyaga hivi, naye mama anasema sisi kwenye ukoo wetu tunafanyaga hivi. Kwa nini? Ni miungu mingine inayotawala kwenye ndoa. Kwa hiyo huwezi kutoka. La si hivyo, ingia kusoma Biblia. Kaeni na wake zenu kwa akili. Ewe mwanamke, mtiini mke wako. Ewe mwanaume, mpende mke wako. Ndio kauli ambazo unahitaji kutembea nazo kwenye ndoa. Nje na hapo, ina maana huwezi kwenda. Ndio maana miungu inaweza ikakupa fedha, ukawa ni kama wewe tajiri uko vizuri, lakini ghafla miungu itakwambia nenda, huyu mwanamke mmoja hatoshi. Miungu itakuamulia huyu mwanaume mmoja hatoshi, unaenda kuongeza mwingine. Kwa nini? Kwa sababu si wewe, lakini ni miungu inayofanya kwamba ufanye uende kwenye matokeo hayo ambayo unayoyaishi. Wewe ukijua labda ni kutesa, wewe ukijua ni matokeo ya kuwa na raha. Mimi nakwambia katika jina la Yesu, ukitaka kuwa na raha kwenye ndoa yako, lazima umkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nje na hapo ni lazima uteseke, lazima ukae kwenye mateso. Na hata kama ukijifanya, ndio maana nakwambiaga mara nyingi kwamba kati ya kitu ambacho shetani anaangalia kwenye takwimu yake ni mshahara wa dhambi, ni mauti. Nakwambiaga dhambi ikifanya kazi yake ina maana inazaa mauti. Umewahi fikiri una mke mzuri, umewahi fikiri una mume mzuri, alafu ghafla hamtakani, alafu huyu anaenda anadanganywa na mwanamke, huyu anaenda anadanganywa na mwanaume, alafu ghafla unajishangaa mnaingiza magonjwa ndani, kwa sababu mshahara wa dhambi unadai mauti. Bwana Yesu asifiwe. Lazima utambue hivi vitu, usipotambua utakwenda. Lazima utambue na lazima uhurumie watoto uliowazaa. Lazima uhurumie mke wako mlikotoka naye. Lazima uhurumie mume wako mlikotoka nao.
Kwa nini? Kwa sababu ndani yako kinatawala miungu mingine. Bila hivyo huwezi kukwepa, kwa sababu ndani yako shanga, huyu anasema mimi ndo nayemlisha, huyu anasema mimi ndo mwenye hela, mimi ndo kitu. Hapana, rudi kwenye Biblia. Kama hujaokoka, nenda kwenye kanisa lolote ambalo uulize namna ambavyo naokokeje. Utaokoka. Utaenda, utaokoka, utatembea, alafu Mungu atakufundisha na atakuchanua kwenye ndoa yako na itakaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeremia 9, Yeremia 7 ule mstari wa 9. Yeremia 7 ule mstari wa 9. Neno la Mungu linasema, je, mtaiba na kuua na kuzini na kuapa uongo na kufukizia bahari uvumba kwa kuitafuta miungu mingine ambayo hamkuijua? Yaani Mungu anamwambia Yeremia, na leo anakuambia wewe msikilizaji wangu wa Tunduma FM, kwamba hivyo vita ambavyo mnavyojifanyia na kujifukiza na kuapa kwa miungu. Na ndio maana mwingine anawaambia, anaapa kwenye madhabahu ya miungu kwamba hawezi kufanya kitu chochote. Na ni kweli hawezi kufanya kitu chochote. Kwa nini? Kwa sababu ndani ya ile miungu ndiyo inayomuendesha. Anasema hiyo hamkuijua. Ndivyo inavyoeleza kwamba kunitafuta miungu mingine ambayo hamkuijua. Yaani Mungu lengo lake kubwa ni kwamba wewe uoe mwanamke wako, alafu wewe uolewe kwa mume wako, alafu mkae vizuri. Sasa hicho ambacho anasema hamkukijua, tayari mmeingizwa kwenye miungu mingine ambayo ndoa haiwezi kwenda. Kwa nini? Kwa sababu ndani yake ni kwamba huna namna, kwa sababu miungu ndiyo inayomiliki ndoa yako. Miungu ndiyo inayomiliki mume wako. Miungu ndiyo inayomiliki mke wako. Kwa hiyo huna namna, kwa sababu miungu itataka uchafuzi ili tu kwamba uondoke kwenye matokeo ya kile ambacho unahitaji kukiishi kupitia Mungu kwenye ndoa yako. Kwa hiyo lazima utambue hivi vitu. Usipotambua hivi vitu lazima itakutesa. Umewahi fikiri kwamba watu wengi wanafanya maagano, alafu kwenye kuyatangua kuna sheria zake katika ulimwengu wa roho ambao unahitaji kutangua namna ambavyo ufanikiwe kwenye ndoa yako. Lakini kama huwezi kwenda hivyo na ukakaa kimazoea, mwingine hawezi kujua hata mume wake kwamba ana hela shilingi ngapi, mwingine hawezi kujua mke wangu ana hela shilingi ngapi. Yaani kila mmoja anaishi maisha ya kisera, kila mmoja anajijua yeye, lakini ndani yake mnajikomesha nini? Ni kitu ambacho si chema katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama si chema, lazima tambue hivi vitu. Lakini Kutoka 23 ule mstari wa 32, Kutoka 23 ule mstari wa 32, neno la Mungu linasema usifanye maagano pamoja nao wale pamoja na miungu yao. Kila sehemu ina maana kuna miungu. Kwa hiyo ukifanya maagano, lile agano lina nguvu sana. Kumbuka agano walioagana na Mungu ndilo ambalo liliwatoa wana wa Israeli, ni agano. Kwa lile agano ndio maana mtu anakuambia mimi siwezi kuokoka, siwezi kuokoka. Sio kwamba ni yeye, lakini maagano ambayo ni miungu imeshindilia kwake. Ni kwamba kuna shida gani, kuna shida gani, anasema siwezi kuokoka. Kwa nini? Kwa sababu maagano yanamgomea, kwa sababu mpaka afunguliwe kwenye vifungo. Kwa hiyo kwenye kufunguliwa kwenye vifungo ni kuendelea kuomba ili aweze kutoka, lakini nje ya hapo ina maana hawezi kwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unahitaji kujua sana, kwa sababu Mungu kati ya kitu ambacho hapendi ni kumwabudu, ni kuabudu kitu kingine. Kwa sababu unapoabudu kitu kingine, Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kama ni Mungu mwenye wivu, alafu wewe umerahisisha, unaona ni jambo la kawaida, ni kwamba ndani yako lazima utapata majuto ambayo sio na, utaona fedha zako hazikusaidii, utaona uzuri wako haukusaidii, utaona kila ulivyo navyo ambavyo uko navyo havikusaidii. Kinachoweza kukusaidia we msikilizaji wangu wa Tunduma FM na mtazamaji wangu wa Ebeneza TV, kinachoweza kusaidia ni kwenye wokovu. Lakini bila hivyo, fuata masharti ya kwenye neno la Mungu linasemeje kuhusu ndoa. Kwa hiyo kama huwezi kwenda hivyo, Lazima utapata shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unaona Samueli wa kwanza 1 ule mstari wa 8. Huyu Elikana mumewe akamwambia Hana, unalilia nini? Kwa nini huli chakula? Alikuwa anambembeleza mke wake. Moyo wako unawaza nini? Je, mimi si bora kwako kuliko watoto 10? Kwa sababu Ana, Mungu alikuwa amemfunga tumbo lake. Wakati amemfunga, kwa hiyo Ana alikuwa analia sana kwa jinsi ambavyo anaona yani matokeo anayoyaona. Lakini kumbe Mungu amemwandalia Samuel, Nabii Samuel ndiye aliyekuja kuzaliwa baada ya kufunguliwa kwenye tumbo lake. Kwa hiyo lazima utambue namna ambavyo mnahitaji kupenda wake zenu. Enyi wanawake, mnahitaji kutii waume zenu, wala hapata kuwa na kitu chochote ambacho kinaweza kikawatinga kwenye ndoa. Lakini nje ya hapo ina maana utashindwa. Na ndio maana umewafikiri watu wengi wanafunga harusi alafu zinajaa, na mimi wananipa na kadi, lakini kinachotokea kwenye hizo harusi, wanapata hela nyingi. Unacheki kilichotokea ni nini, unagundua wamefunga harusi mpata hata milioni 40, milioni 50, lakini wamemaliza, alafu wanaenda unagundua ndoa inakaa miezi 3 haipo. Kwa nini? Hawapatikani waombaji wa kuomba kwenye ndoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawapatikani waombaji wa kuomba kwenye harusi. Kwa hiyo tafuta namna ambavyo unahitaji kuomba kwa Mungu katikati ya ndoa yako, katikati ya kile ambacho unakipanga, kwa sababu neno la Mungu ndilo funguo. Ukitaka uishi vizuri, lazima usome neno la Mungu. Ukitaka uwe na uchumi wako mzuri, lazima usome neno la Mungu. Ukitaka uwe na afya nzuri, soma neno la Mungu. Vyote viko kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo lazima utambue hivyo vitu. Ukitambua hivyo vitu vitakupa matokeo mazuri sana kuliko kaishi kwenye ndoa lakini matokeo yake hakieleweki kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unayetaka kunipata kwenye mawasiliano, mwingine hataki, anataka tu kuandika message. Kama kitu chako ni cha muhimu, pigeni simu, itakusaidia. Na mwingine ni wiki kadhaa yeye ameandika message, alafu ameandika message, ameota ndoto habari ya mauti, alafu ameandika message, alafu anaamka asubuhi anamwambia babaka amekufa. Kwa nini? Ungeamua ununue 500 upige simu ukapata kitu cha muhimu zaidi, alafu wewe unataka kurahisisha, haitakwenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini unayetaka kuandika message na kutajia namba yangu, unayetaka kupiga simu na kutajia namba yangu kwa msaada zaidi, hapa tuna nusu saa. 0753 697 281, 0753 697 281. Unayetaka kuingia kwenye Ebeneza TV, nenda kwenye YouTube, andika Ebeneza TV, alafu utapata kwa Kiswahili. Ukishaandika hivyo, ina maana na ukalike, ukacomment, na maana muda wote mafundisho yanavyoingia kwenye YouTube yatakuwa yanakupata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu mtakatifu tunayekupenda, asante kwa ajili ya ujumbe wako na neno lako kwa siku ya leo. Baba, ninakuinua na kukubariki. Liinuliwe, litukuzwe jina lako. Pokea matukuzo, pokea adhama kwenye kiti chako cha enzi. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Navunja na kuharibu mitandao yote ya miungu inayotesa ndoa zao. Wasikilizaji wangu wa Tunduma FM na watazamaji wangu wa Ebeneza TV, naachilia uweza wako na nguvu na mamlaka yako Baba, watawale ili mwaminifu waweze kuishi maisha matakatifu yale uliyokusudia katikati ya maisha yao. Pokea sifa na matukuzo kwenye kiti chako cha enzi. Nguvu zako Baba zifunike, zilinde, ziwawezeshe kwenye ndoa zao. Katika jina la Yesu nikiomba na kuamini yote haya ni kwa utukufu wa jina lako Yesu. Amen.
Amen.
Amen.